Huyu auliza suala, Muislamu kushiriki katika shaairi zisokuwa za Kiislamu, Muislamu kwenda mazishi yasokuwa Waislamu, Muislamu kwenda kwenye birthday zisokuwa Waislamu, Muislamu kwenda kwenye nini sijui harusi isokuwa Waislamu, Muislamu kusherekea siku za holiday zisokuwa za Waislamu. Tuko nini hukumu yake? Hukumu yake manake kuna masiku tofauti tofauti. Kuna masiku yuzi tumeona Ramadhani, Hare Rama Hare Krishna, mara kutakuya siku za dini hini. Manake hizi dini nyingine zote kwa binisba ya Uislamu ni mila mimoya, ni mila. Sisi tuangaliao tuangalia kuna ukafiri katika matendo, yani kuna kushirikishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutukataza muamala na wasokuwa Waislamu, kufanya nao biashara, kununua, kuuza, hakutukataza. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, Mungu hakutukataza wale ambao kwamba hawana vita na sisi. Na vita vikusudiwao, jamanini, siku zote nasema vita vikusudiwao ni vita, vita kwa maana vita wazi wazi. Vita vya kisaikolojia haviitwi katika sharia ni vita, kwa sababu yeye akikupiga kisaikolojia na wewe mpige kisaikolojia. Anayeambiwa kwamba huyu upigana huwapiga vita Waislamu ni yule ambaye kwamba Muislamu atakwenda kuswali hana ruhusa, Muislamu ataka kufunga Ramadhani hana ruhusa, Muislamu ataka kujistiri hana ruhusa, Muislamu ataka kusoma Qur'ani hana ruhusa, Muislamu ataka kuadhini hana ruhusa. Huyu wapiga vita Uislamu. Lakini ni mtu ametuletea program. Sikizeni kwa makini hapa. Ni mtu ametuletea program za internet. Nene hawa utupiga sisi zita, kwani wewe umelazimishwa uingie? Kuna alolazimishwa kutumia internet? Kuna alolazimishwa kutumia WhatsApp? Kuna alolazimishwa kutumia Facebook? Tawa hutupiga zita Uislamu. Watu wamekuwa hawana nafasi ya kusoma Qur'ani. Watu kila siku kusoma habari zilizoko kwenye Facebook. Lakini wamelazimishwa. Wamelazimishwa. Ni wangapi leo wametumia hizi zitu mpaka wenyewe wamekuwa hujuta kuona wengine wamekuwa hunufaisha na husilimisha watu jari moya kwa kupitia hii mitandao. Hizo social media ambao kuna watu huzilani. Hey, Mungu atawalani hawa, wametuletea majanga. Hawakutuletea majanga. Ni kijembe. Wewe umekishika upande wa makali, nene huyu mzungu hasidi meta kijembe utukata tu. Tutakwambia wewe umekosea namna ukishika. Wangapi ameshika kijembe hakikuwa kata? Kosa liko kwenye kijembe, kosa liko kwenye mwenye kushika. Kijembe ukikishika ndia yake. Kijembe hicho ukikishika namna hii kitakukata, lakini umekishika huko kwenye makali ulikuwa tarajia nini? Sasa makosa ni mwenye aliyotengeza kijembe, makosa wewe ulioshika kijembe makosa. Ndio hizi social media, ndio hizi TV, ndio hizi simu. Ukizitumia kwa njia nzuri hazina matatizo, ukizitumia kwa njia mbaya tatizo ni wewe mwenye kutumia. Sasa huyu alotengeza vitu kama hivi hatuwezi kumwambia kwamba yeye hupiga vita Uislamu direct, tunasema yuwapiga vita indirect. Kuna uwezekano goli kuingia, kuna uwezekano likenda out. Tuko sasa, hukumu ya wewe kuhudhuria kwenye sherehe, ikiwa zile sherehe ndani yake kuna mix, kuna kutangamana waume na wanawake, na tangamano lile ni hisin bisi, tutu kwa ufu, na hakuna kujistiri. Maanake mtu atasema mbona nyinyi Maka? Tutamwambia Maka wanawake huistiri ki wanawake na wanaume, kisha hakuna lengo, halikukusudiwa watu kutangamana. Lengo huyu amekuja ni ibada kivyake. Kwani ule endao aingia msikiti wa Maka hungia kwamba kuna wanawake huku ndani, na ule mwanamke hungia hapa kuna wanaume?
Lakini shughuli nyingine yoyote utakwenda wewe, malengo na kukusudia, kuna sherehe bwana, tena wamealikwa wanaume na wanawake. Mwanamume lengo lake itakuwa ni kuwa kuna wanawake, na mwanamke lengo lake kutakuwa kuna. Sasa ikiwa wale wanawake hawakutengwa, ni hiyo wewe ukikaa hapa hapa kumekaa kisichana kimekaa pembeni mwako, tena kisichana mwenyewe kivee kiguo nusu mapaja, chembe cha Tanzania nusu uchi yake, hata wenyewe wamekubali kwamba yaitwa nusu uchi, haifai. Lile tangamano tu halifai ikiwa watakuja namna hiyo. Sasa la wanawake wako saidi yao, wanaume saidi yao. Tutauliza sasa madhumuni ya lile tangamano. Mpangilio wafaa, lakini madhumuni twataka tuzungumzie umuhimu wa kuheshimiana dini. Sawa, nenda, hakuna tatizo, nenda, hakuna. Lakini twataka tuzungumzie kuonesha namna gani kwamba Isa ni kijana cha Mungu, senda. Au leo ndio siku kusherekea mwana wa Mungu amezaliwa, senda. Sisi kwetu hakuna mwana wa Mungu alizaliwa. Au kuna maombi na maombi yenyewe yakiombwa huombwa namna hivi, twaomba kwa jina la Mungu Baba na twaomba kwa jina la Mungu Mama. Iko mama? Sio kwa mimi nenea tu. Almuhimu, naomba kwa jina la Mungu Mwana, si mwana huko. Sisi kwetu hakufai kunena kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna na Mungu, haifai. Hii ni shirki wazi. Sasa linalokataza ni yale maombi ambayo kwamba maombi yenyewe yatakuwa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tumefahamu hapo. Lakini jirani yangu amefiliwa, mimi nimeenda kumpa pole, nikapika na chakula kumpekea, si makosa, si makosa. Lakini mimi sikukaa kwenye maombi yao. Hata mimi nimeenda kanisani kumpa, kwa kauli yao ya mwisho, kumpa heshima zangu za mwisho. Nenda kampa heshima zangu. Haya jamanini, masalama. Wewe nenda wakuone ule utoke, kwa sababu wao wataanza kuomba pale, si ndio? Jamanini, masala ya Muislamu kuingia kanisani si makosa. Lakini kuna salaba kule, halina tatizo. Mimi sikuliingilia lile salaba. Mimi nimeingia kwa wale walioko kanisani. Sayyidina Umar alipofungua Falastini alikwenda kanisani na akawaambia, lao sikuogopa nyinyi Waislamu kwamba mutadai hili kanisa limekuwa msikiti, ningeswali raka mbili. Kanisa, ningeswali raka mbili ndani ya kanisa. Ule mmoja alimuuliza Al-Imam Abu Yazid al-Bastami, akamwambia hufaa mtu kuswali kanisani? Akamwambia tahirisha moyo wako popote patafaa kuswali. Ukiwa moyo wako haujatahirika, ndio pale uliza safa, hata msikiti utakuwa haufai kisha wewe kuswali. Safisha moyo wako, sababu wewe waswali, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman lillahi rabbil alamina. Kwa nini? La sharika la. Kwa hiyo ikiwa kanisani la sharika la, ikiwa msikitini la sharika la. Na kwa nini ufanye namna hiyo? Wabidhalika umirtu, ulipoamrishwa, wa ana minal muslimin. Tuko. Kwa hiyo mwanzo angalia mkusanyiko wenyewe aina gani, kwa malengo gani, kuna mambo gani yataendelea. Ukipata yale malengo yote hayafai, kuna ni kula ngoma tu, birthday leo kutakula ngoma hapa na kula nyama choma. Wanaume watakula nyama choma kivyao, wanawake kivyao, au wanawake pamoja bwana, sikula nani kula huko, kila mmoja kivyake vyake, tabu. Sende kutwa ni watembo, sende. Sasa kusaidia rafiki yako wewe rafiki yako ana birthday, Wewe ulifanya birthday, maana siku hizi birthday kila mmoja ufanye. Hayo nayo masala mbali atakayozungumzwe. Hukumu ya kufanya birthday. Al khulasa, hakuna makosa kufanya birthday. Ni kukumbuka siku yako ya kuzaliwa na kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie akupe umri mrefu. Mitume walikikumbuka siku zao za kuzaliwa. Wasalamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu. Sasa kumbuka siku yake ya kuzaliwa na we kumbuka, lakini utakumbuka kwa hali gani na utakumbuka kwa mambo gani? Sawa. Lakini ikiwa ni haya mambo ya kuwa mixi waume na wake, mulishane keki mbele za waume na wake, lishanani chumbani wewe naye, lishanani hata kama ndiwa tulivyonena, ulimi kwa ulimi, mdomo kwa mdomo, haina neno. Lakini mbele za watu ni kukosa heshima, mkusiwe na israfu, sijui mpaka kuwashwe mishumaa ipotee bure, senti zile upoteza bure. Wajua Muislamu huipangia mpangilio. Muislamu hatakiwi afanye jambo halina malengo, halina hadafu. Sasa wewe ulifanya birthday wao wakakupa, sasa na yeye ufanye. Ukimpa ndroze ndao kununuliwa taska hizo, ambia jirani, kesho itakuwa birthday yangu, kama una chochote wajua bado pombe mpaka sasa hatujanunua. Hatakwambia yeye. Wewe waweza ukiona nenda kanunue kitu ambacho kwamba wajua hakika hichi, nunulie nkuku au mpelekee soda au mpelekee tupa za mai, watatanganya na pombe. Sasa Uislamu hauko namna hii. Kwani wewe huwezi kumpa Muislamu pesa, Muislamu anataka kununua bangi? Haiwezekani. Lakini sisi hatukwambii ukishakumpa mfuate nyankurete umwangalie atanunua nini. Wewe dhahir wajua huyu kwamba nikimpa ataweza kutumia kwa matumizi ambayo kwamba ni ya kawaida, mpe. Lakini mtu umemwona sawa, kwambia bwana, kama una zaka mpe na mimi, hebu ninapungukiwa pale Mmeru anisubiri bado bigiji. Mwambie mimi sina zaka hizo. Tuko. Lakini wewe umempa mtu msikitini, kitoka kwa umemwona kwa Mmeru huyo tena, bwana engeza leo Nazare, au sio? Je, umpokonye? Ha? Je, haikusui zaka zako utoe tena? Ha, imesui. Kwa sababu asli wewe kumpa kwenda kufanyia yale na hukujua kwamba kila apewacho atakwenda kufanyia mambo kama hayo. Kwa hiyo Waislamu tutahadhari. Haimaanishi sisi hatufai kushirikiana na wasoko Waislamu, lakini tuangalie ni mambo gani. Waweza hata ukawa una biashara nusu kwa nusu na wewe na wasoko wa Muislamu. Manake leo kuna vijana upiga nduru wakali usema wale wamfungua kazi hakuna Muislamu hata mmoja. Ni Waislamu mwataka tuketi mabarazani, maskani, mwataka watu kazi hawana hata Jumamosi, Jumapili hawana haja nayo. Wao wataka kazi tu. Wewe usijui bwana Jumapili leo utakwenda kula hii madafu Leta House. Kama umeambiwa ni sunna kula madafu Jumapili lazima upate ofu. La. Sasa watu zingine huangalia ile performance. Wakiona vijana wa Kiislamu performance yao ni nzuri, ni mashirika mangapi ya soko ya Kiislamu kuna vijana wa Kiislamu hufanya kazi, na ni mashirika mangapi ya Kiislamu kuna? Angalieni utenda kazi. Mwingine ukwambia hawa waaminika zaidi kushinda hawa wetu. Hawa wetu mara utasikia amekupiga dole. Ni wangapi Waislamu tumesikia Waislamu kwa Waislamu wametiana ndani? Kutiana ndani maana sio kufungana, a. Yaani amemla senti zake. Sasa wewe mwambie tena akamwamini tena. Tena wale waamini wao mashallah huwa wana alama hapa ya kuonesha kwamba uswali sana. Ingawa si kuswali sana ndio kuwa na alama, wala si kutokuswali kutokuwa na alama. Yaweza kuwa mtu miskini siku tatu tu ndo ameanda alama tayari. Na kuna wewe homo humaliza uko kwenye yallah yallah, uko kwenye muada muada, manake ndio mwisho mwisho wa umri wako na bado haiyakutoka na huwati kipindi. Kwa hiyo kuwa na alama si alama kuswali sana, wala kutokuwa na alama si kuwa wewe huswali kabisa. Kwa hiyo masala ya sisi kushiriki katika mambo ya wasokuwa Waislamu, tuangalieni vitu vitatu: malengo, namna na yatakaotendeka kule. Kukiwa hakutotendeka la haramu si haramu. Naam.